Wale ambao wamejaaliwa kupata riziki iliyokuwa pana. Hatuangalii vitu kama hivi, mayatima wangapi tuliokuwa nao. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesisitiza sana swala la kuangalia mayatima na kuwalea. Hata tukaambiwa ukiweza kuishi naye katika nyumba ni bora zaidi kuliko kuwatenga. Yote haya ni katika mafunzo na Bwana Mtume aliyafanya kwa vitendo. Lakini leo mtu atachukua shilingi 10, shilingi 200 akasaidie kwa yatima, atachukua shilingi 2000, shilingi 200,000 akachangie kwenda kutafuta mrembo wa kuiwakilisha nchi. Hebu angalia vitu hivi viwili. Sasa huyu mtu tunasema kwamba kifitra ana moyo wa kutoa, lakini kwa kuwa hakupata elimu sahihi ya kumpa mabadiliko katika akili yake, ameshindwa kuangalia ni kipi kilikuwa kina nafasi ya juu zaidi, kwamba huyu maskini mwenye cheki kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba aje kwangu anionyeshe cheki yake, mimi nimpe kinachomstahili, unamuacha au unampa ambacho si haki yake, unakwenda kutoa katika nafasi ambayo kijamii utaonekana umefanya, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hakina nafasi. Na sio tu hakina nafasi, bali pengine kinaleta madhara zaidi. Leo unapotoa shilingi yako kwenda kukubali binti labda wa Kiislamu au hata kama sio wa Kiislamu, kwenda kuanikwa bila nguo pale mbele na watu wakaangalia, manake umekubali ufisadi na dhulma iendelee. Yule binti labda hajui kama pale alipo anadhulumiwa kwa kutolewa bila kuwa na nguo, na wewe ukatoa zile pesa eti ukadhamini yale mashindano, hali ya kuwa huyu mwenye cheki ambaye anastahili kulipwa cheki yake hukuwa tayari kuiangalia cheki aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi hakuishi hivi, ndugu zangu. Sasa ni jukumu letu sisi wote, tunasema kwamba kwa elimu sahihi tuweze kujua jinsi gani Bwana Mtume aliishi, na kutokana na elimu sahihi tutaweza kufuata mafunzo ya Bwana Mtume na hatimaye kufaulu. Hakuna mtu asitaka kufaulu, na Mwenyezi Mungu ametuwekea njia iliyokuwa wazi kabisa. Kwa hiyo haya mambo ambayo tunayaona ni madogo madogo kwetu sisi, lakini tujue kwamba yana athari kubwa sana katika jamii zinazotuzunguka na hata katika kufaulu au kuangamia kwetu katika maisha ya kidunia na maisha ya akhera. Ni wajibu wetu tuwe makini sana kuangalia jambo lolote tunapotaka kulitenda, kwamba je, hili jambo litatupelekea sisi kufaulu au litatupelekea sisi kuangamia. Leo tunaiona jamii yetu ilivyojaa dhulma, ilivyojaa ufisadi, mambo yanafanyika wazi, mimi na wewe tunaona, na akili zetu zimekubali kabisa kwamba kwa kweli hapa ni dhulma imefanyika, kwa kweli huu ni ufisadi, kwa kweli huu ni uovu. Lakini na kwa kuwa uovu umeshaenea na dhulma imeshaenea, nafasi ya tauhidi inakuwa ndogo. Sasa tunakubali kwamba sasa zama za jahilia zinarudi, kwa sababu Bwana Mtume alikuja kuitangaza tauhidi katika zama ambazo dhulma ilipiga mizizi, ufisadi na mauaji yalipiga mizizi. Leo kila kona tunaangalia ni dhulma, kila kona ni ufisadi, kila kona ni mauaji. Basi bila shaka hata asili yetu pia itapotea, na asili yetu ndiyo tauhidi, na tauhidi ndiyo msingi wa dini ya Uislamu. Sasa tukishapoteza asili yetu, yani tauhidi, tutayumba, na kama tutayumba hatuwezi kuwa ni Waislamu wale tutakaofikia katika misdaki ya kuambiwa kwamba udkhulu fi silmi kafa. Tutabaki kuwa ni Waislamu kwa kuitwa majina, lakini bali hatutokuwa Waislamu kwa vitendo. Na kama tunavyokubali au kila mmoja wetu anakubali kwamba vitendo huwa vinazungumza zaidi. Anaweza mtu asizungumze akafunga mdomo, lakini akafanya kwa vitendo na watu wakavitafsiri vile vitendo na akaweza kupata mafunzo, pengine wakatunga na vitabu na vitabu kutokana na kitendo kimoja ambacho kimefanyika na kikaleta athari nzuri katika jamii. Kwa hiyo basi ni wajibu wetu sisi kama Waislamu turudi na tuangalie mizizi yetu ya Uislamu ambayo ndio tauhidi, na tauhidi hii hatutoweza kuifahamu bila kuwa na elimu iliyokuwa sahihi, elimu iliyokuwa sahihi ambayo inaambatana na ushirikiano baina ya wanajamii wote, ili tuweze kufikia katika kufaulu na kufuzu na kupata saada katika maisha ya dunia na kesho akhira, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin.
Hata yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba Mwenyezi Mungu hatabadilisha yaliyopo katika jamii ya watu mpaka wanajamii wenyewe wawe tayari kuyabadilisha. Kwa hiyo kwa wakati ambao sisi tutakuwa tayari kuibadilisha jamii yetu, tukayatoa yale yote yanayofanya kuipoteza asili yetu na tukarudisha tauhidi katika mahala pake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusimamia, atatuongoza na tutaweza kurudi katika tauhidi na kuweza kufaulu katika maisha ya dunia na kesho akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إمامنا ورسولنا الكريم نور من السماء صادق أمين، رحمة وهدى للعالمين، سيرته تطمن.